Linda Mwananchi inakuja Kisumu. So tunataka kujua Kisumu ni ya Linda Mwananchi ama Kisumu ni ya Raymond Omollo. Linda Mwananchi ndio wenye Kisumu. Sahii unaona vizuri sana kina Gladys Wanga hawataki kuongea kuhusu yale yalitokea vile Osotsi alipigwa, lakini Linda Mwananchi sahii ndio imebaki na ground. Linda ground ili zima, ile ilizima. So akina Oburu Odinga walikuwa na pesa, walikuwa wanataka pesa kutoka kwa William Samoei Ruto, walikuwa na demand hiyo do. Hiyo ndo maana ulikuwa unaona wanaweka sijui inaitwa Linda Ground kila mahali, kila mahali, kila mahali. Wakati walipewa hiyo do, uliwaona tena ground? Uliwaona tena kwa ground wakati walipewa hiyo do? Uliwaona kwa ground? Haukuwaona kwa ground. So akina Gladys Wanga walikuwa wanachezea akili ya Wajaluo, akili ya wafuasi wa ODM. So mi naambia watu, chungeni sana Oburu na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi, Junet Mohamed. Chungeni na hao jamaa. Sisi tunajua wale viongozi, wale officials wa ODM. We want new officials. Na kama wamekataa, wamekatalia hizo viti, akina Babu Owino wajenge party yao, mambo yaishe bana. Babu Owino, jenga party yako, mambo yaishe. Kwani kuna nini bana? Unaweza kuwa party leader, lakini unaweza kuwa deputy party leader, unaweza kuwa secretary general, ama unaweza kuwa cheo yoyote, unaweza pewa cheo yoyote hapo. Hapo kuwe party leader, uende kwa direct bila kubranch. Bila kubranch. Enda direct bila kubranch. So mi naambia watu wa Kisumu, watu wa Kisumu, acha niwaambie kitu kimoja. Watu wa Kisumu, kuna insecurity in Kisumu. Insecurity inaletwa na officials. Officials wa UDA government, viongozi wa UDA government ndio inaleta hiyo insecurity. Kuna vijana inasemekana ni wa Raymond Omollo. Raymond Omollo, mimi nakwambia watu wasilie sababu yako. Sahii nasikia Kisumu huwezi tembea saa 12. Kisumu huwezi tembea saa 1 usiku. Ni ngumu. Kuna sehemu zingine huwezi pita saa 1. Kama unataka kutembea saa 1, inabidi unatembea katikati ya watu. So wacha nikwambie Raymond Omollo, mambo imekuwa mbaya Kisumu. Kuna insecurity. Ati hao vijana wanaibia watu vitu, ni vijana wako, wakishikwa unawatoa. So wacha nikwambie, watapelekwa futi 6 pia watoe hapo. Watapelekwa chini futi 6 uende watoe hapo. Kwa sababu saa hii kile ambacho kinaendelea Kisumu hatuwezi furahia hata kidogo. Watu wanatoa machozi alafu tufurahie. Hiyo Kisumu lazima irudi vile ilikuwa. Kisumu ilikuwa na security mzuri sana. Lakini saa hii kuna vijana wametokea kunyang'anya watu vitu, wanagonga watu, wanaua watu. Hai, watu wa Kisumu, kwani fujo kuna mahali fujo inanunuliwa? Kuna supermarket ya fujo? Hakuna supermarket ya fujo. Fujo ni sisi bwana. Fujo ni sisi ndio tutoe. So hakuna mtu vile anaweza toka huko sehemu zingine alafu akuje aanze kusumbua watu Kisumu. Hakuna vile kiongozi wa UDA aanze kuja Kisumu aanze kusumbua watu. Hakuna kitu kaa hiyo. Kisumu ni city. Na kama Kisumu ni city, tunataka hiyo jina ibaki hivyo hivyo. Tunataka security ikuwe Kisumu. Babu Owino, weka security Kisumu. Wewe ume grow pale Kisumu, na wewe watu wa Kisumu wanakujua. Achana hawa sijui wanasema ni MP, sijui ni Hata kama Kisumu iko na viongozi na hatuwezi kubali insecurity iendelea, alafu mwingine anatuambia Kisumu iko na viongozi wake. Hakuna kitu kama hiyo. So watu wa Kisumu tunakuja hapo Linda Mwananchi, na hakuna mwenye atatuzuia kukuja hapo. Hiyo siku mjipange, watu wa Linda Ground, hata kama ni watu wa Raymond Omollo, mjipange. Si pia tunajipanga. Watu wapatane kwa kiwanja. Yes. Tupatane kwa kiwanja sasa. Omundu kwa mundu. Tuone who is who. Thank you very much. Kwa majina, mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA, Lower Savannah Ward, Embakasi East Constituency, Nairobi County. Naomba usaidizi wenu. Naomba usaidizi wenu. Naomba usaidizi wenu, mtanichangia niende nishinde hiyo kiti ya Lower Savannah Ward. Please, mimi naomba usaidizi wenu. Mtanichangia. Asanteni sana. Mtanichangia, naomba tu. Hata kama utakuwa na 20 bob utanirushia, 50 bob utaniwekea, 100 utaniwekea, 200 utaniwekea, please. Hata kama utakuwa na 500 utaniwekea, please. Hata kama uko na 1000 utaniwekea. Hata kama utakuwa na 5,000 utaniwekea. 10,000 naomba tu utaniwekea kama utakuwa nayo. Ile kitu Mungu atakubariki nayo, mi naomba utaniwekea. Hata kama utakuwa na laki 100,000 naomba mniwekee. Hata kama utakuwa na milioni 1, mi naomba tu uniwekee. Thank you very much. Asanteni sana sana. Namba yangu ni 0791443100. 0791443100. 00. Thank you.